Ya kwamba mtoto atazaliwa na huyo mtoto ataitwa nani? Emmanuel, maana yake Mungu pamoja nasi. Na tunaona wakati ulipotimia Yesu alizaliwa. Wakati ambapo anazaliwa, huyo ndiye alikuwa mkombozi kwa ajili ya taifa lililokuwa limetenda dhambi tangia kizazi cha kwanza cha mtumishi wa Bwana anaitwa Adam. Maana yake dhambi ya mwanadamu ilianzia Edeni, wakati ambapo wakina mama wengi au wakina baba wengi wanalaumu ya kwamba Hawa alisababisha dhambi kuingia katika ulimwengu kwa sababu yeye ndiye aliyedanganywa. Wakati ambapo wakina mama wanalalamikiwa, nataka nikwambie huyo ni Hawa alilalamikiwa, ni mama alilalamikiwa. Lakini wakati ambapo wanalalamika kwa ajili ya mama, hebu mwinue Mariamu mwanamke aliyeweza kubeba mkombozi ambaye ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sema amen. Mungu anapenda sana wakina mama. Kwa hiyo wakati ambapo akina mama mnalalamikiwa ya kwamba mlisababisha dhambi kuingia ulimwenguni, mwambie lakini japo tulisababisha dhambi, lakini bado tuna thamani mkubwa, bado tuna thamani kubwa, kwa sababu kupitia sisi tulibeba ukombozi, tulibeba mimba yenye kumleta mwanaume aliyetukomboa sisi sote. Kwa hiyo akina mama inabidi mjipongeze. Hebu sema amen. Nione mama moja anachapa vigeregere na shangwe na ngurumo, kwa sababu kupitia yeye tuliweza kupata mkombozi ambaye ni Mungu pamoja nasi, anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sema amen. Hebu mama moja pige vigeregere kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo akina mama ni watu wa thamani sana katika dunia hii. Shemasi anawasaidia watoto kuwakaliza hapo, wale ambao hawana viti. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie, wakina mama wana thamani sana katika dunia hii. Sasa wakati ambapo ujumbe huu unatabiriwa katika taifa la Israeli, wana wa Israeli au taifa la Israeli lenyewe lilikuwa liamini kitu kama hicho, kwa sababu lenyewe lilikuwa linaamini ya kwamba mfalme wao atakuja, yeye ndiye atakayemiliki. Lakini nabii wa Bwana Isaya anatabiri, anasema, kwa maana namna hii tumepewa mtoto, yeye ni mwanaume, atakuja na uweza na nguvu na mamlaka, naye sasa tunaona atakuwa ni Mungu pamoja nasi, yeye atakuwa ni mshauri, yeye atakuwa ni mwakilishi.